Biblia inasema dogo aliyetolewa huku kama mtumwa anaitwa Yusufu, anapokutana na Farao, Biblia inasema Farao wakati huo ameota ndoto na hana majibu ya ndoto. Ameita wasomi, watabiri, wasoma nyota, wachawi na majeshi yao, akawaambia naomba mnipe tafsiri ya hii ndoto. Wote wamechemka. Anatokeza dogo mmoja aliyetoka kijijini, amekujwa kama mtumwa, akaletwa mbele yake. Farao anauliza huyu ni nani? Wanaambia huyu ni bwana mdogo, hizi ndio shughuli zake. Dogo anayo neema ya ndoto tangu hajatoka kwao. Biblia inasema akamwambia Farao, nisimulie ndoto. Mtu mwenye neema ana confidence.
Yes.
When it comes kwenye anga zake ana confidence. Unakaona kamtu kaajabu tu kamevaa suruali imechanika chanika, alafu kana hoji vitu sensitive. Ujauzito wako una miezi mingapi?
Oho.
Nyi wa pembeni mkikaangalia basi, ha, yani hapa tuko na kina Dr. Mwakabana mapro wameshindwa kuhoji huyu, kumbe ni kajamaa kamepita tu kwenye msoto wa kawaida, kako na neema. Anayeuliza ndio bwana mdogo aliyekuja kama mtumwa. Niambie hiyo ndoto uliyoota mkuu. Usisome tu maandiko grrrr, akawa Farao amejieleza.